Karibu tena T-ICT Architect, wataalamu wa ujenzi na uandaji wa ramani. Tunakukaribisha tena leo kwenye hii video. Pia nitaweza kujibu maswali muhimu ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza wakitaka kujua mambo ya msingi hasa kwenye suala la ujenzi. Kwa leo nitatoa ufafanuzi baadhi ya mambo machache, lakini kwa video nyingine zinazokuja tutakuwa tunatoa maswali yote ambao watu wanakuwa wanauliza, na inakuwa rahisi sasa kwa wewe mwingine pia kujifunza kutokana na maswali hayo ambayo wengine wanauliza. Kabla tujaendelea, naomba subscribe channel yetu ili tuweze kuwa tunakupa updates wakati wowote ambavyo tunakuwa tunaweka taarifa zetu, hasa kwa ajili ya kukusaidia wewe kwa mambo yote ya usio ujenzi. Swala la kwanza ambalo tutalijibu leo ni kuhusiana na bati. Wengi wanauliza kwenye hatua ya upauaji, hasa uwezekaji, kwamba je, ni geji ipi inafaa kwa ujenzi wa nyumba anayotarajia kujenga na kwa nini? Naomba nijibu kwa namna hii. Tunapozungumzia gauge ya bati, hasa kitu tunachokizungumzia ni thickness, ile unene wa bati. Sasa unene upo wa size tofauti tofauti ambao kitaalamu tunaita ndo kama gauge. Kwa hiyo kuna gauge 32, kuna gauge 30, kuna gauge 28 na kuna gauge 26 ambazo hizi ni common sana ambazo tunazitumia. Kwa hiyo gauge 32 thickness yake au unene wake ni mdogo kuliko gauge 30, lakini pia gauge 30 unene wake ni mdogo kuliko gauge 28, lakini pia gauge 28 thickness yake, unene wake ni mdogo kuliko gauge 26. Kwa hiyo namba ndogo inamaanisha geji kubwa. Kwa geji 26 manake unene wake ni mkubwa kuliko geji 32. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia ishu ya unene, tunazungumzia ubora na ugumu wa bati. Sasa maamuzi ya kwamba utumie bati ya aina gani inategemea hasa hilo jengo linajengwa kwa matumizi ya aina gani, lakini pia tunatarajia lidumu kwa muda gani. Maanake geji kubwa, unene mkubwa unastahimili kwa muda mrefu, maanake bati litadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa kwenye maamuzi ya kwamba utumie geji ipi, moja, lazima uangalie kwamba hilo jengo unalojenga unajenga kwa ajili ya matumizi gani. Nikimaanisha kuna majengo kwa ajili ya makazi ya kawaida, lakini pia kuna majengo kwa ajili ya shule, kuna majengo kwa ajili ya makanisa, ambayo haya majengo hasa shule, makanisa, majengo ya public tunatarajia yaweze kuhimili kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hayo tunaweza tukatumia geji ya juu ili kuweza kuyaruhusu hayo majengo kuwa na lifespan ya muda mrefu. Lakini pia kwenye swala la gauge hatuangalii tu kwamba bora wa kuishi kwa muda gani, lakini pia inategemea na budget. Geji 32 iko cheaper kuliko geji 30, na 30 bei yake ni ndogo kuliko geji 28, na geji 28 bei yake ni ndogo kuliko geji 26. Kwa maana hiyo kwamba geji 26 ni ghali kuliko geji hizi nyingine zote. Sasa budget pia inakuwa ni sababu ya wewe kufanya maamuzi kwamba nyumba yangu au jengo langu nitumie geji ipi. Sasa kwa ushauri wa kitaalamu na kwa mazingira hasa ya uchumi tulionayo, kwa upande wa majengo ya makazi tuna recommend utumie geji 30 kwa sababu angalau ubora wake ni mzuri, lakini pia lifespan yake nayo ni ndefu, angalau kwa majengo ya makazi inaweza ikakidhi. Lakini pia unaweza ukatumia geji 28, lakini sasa gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi, unaongeza gharama.
Lakini kama una uwezo wa kufanya is fine, maanake kwamba paa lako litahimili kwa muda mrefu, vizazi na vizazi wanaweza wakalitumia nyumba kwa paa hilo ambalo umelifanya. Lakini pia geji 32 hii ni bei ndogo sana kuliko geji nyingine zote, lakini kinachokuja kutofautisha ni ubora. Ni bati ambalo linachakaa mapema, lipata kutu kwa muda kidogo tu linaweza likatoboka ndani ya muda mfupi, na mengi ubora wake unaanza kupotea baada ya miaka 5. Kwa hiyo kwenye swala la uchaguzi wa mabati, geji gani ambayo unatamani kuitumia, na shauri tumia geji 30 kwa majengo ya makazi ya kawaida. Hii angalau inaweza ikadumu kwa muda mrefu. Geji 32 kitaalamu sishauri, kwa sababu itakusumbua baada ya muda mfupi, utahitaji tena kubadili paa. Lakini pia kitaalamu, kama unataka kutumia geji kubwa, I mean kama unatumia geji labda 28 na 26, ni vyema pia uzingatie bora wa material uliotumia kutengeneza mapaa. Nikimaanisha kuna majengo ambayo kwa kawaida tunatumia kutengeneza makenji kwa kutumia mbao, na kuna majengo ambayo tunatumia chuma. Sasa kama utaweka gauge 28 au gauge 26, maana tunatarajia lifespan ya bati iwe equivalent na lifespan ya mapaa, nikimaanisha makenji. Kwa hiyo kama utatumia gauge 28 na 26 alafu kaweka mbao ambao mbao baada ya miaka kadhaa inaanza kupukutika, kwa hiyo unaweza kukuta bati bado linahimili, lakini mbao zilizoshikilia bati zimeharibika. Kwa hiyo utajikuta unarudi tena kwenye hasara ile ya mwanzo. Kwa hiyo kama utaamua kutumia geji 28 na 26, tunashauri jengo lako mapaa yatengenezwe kwa kutumia chuma ili kuwepo na equivalent ya lifespan. Japo kitaalamu tunakuwa tuna mambo mengine ya kuzingatia, lakini haya ni just maelezo kwa jumla kwa wale ambao wanatamani kujua in detail kuhusu namna ya uchaguzi wa mabati bora kulingana na project wanazotaka kufanya. Swali jingine la pili, wengi wanauliza, je, msingi wa nyumba ya kawaida unaweza ukajenga kwa kutumia tofali la inchi 5? Je, msingi wa nyumba ya kawaida unaweza kujenga kwa kutumia tofali la inchi 5? Jibu ndiyo, unaweza ukatumia inchi 5, lakini mara nyingi tunapendelea kutumia inchi 6. Practically ukitumia inchi 5 utatumia tofali nyingi kuliko inchi 6 kwenye huo msingi. Lakini pia ubora, strength ya tofali inchi 6, ubora wake ni mkubwa kuliko tofali inchi 5. Kwa hiyo kitaalamu tunashauri kama umeamua kujenga kwa kutumia tofali, ni vyema utumie tofali inchi 6. Lakini ni kesi kama inchi 6, kuna maeneo mengine tunapoenda kujenga hatupati inchi 6, wanatengeneza tu tofali za inchi 5, kwa hiyo unalazimika kutumia inchi 5 ambayo nayo haina shida. Lakini kitaalamu, ili upate pia uimara wa msingi vizuri, tunashauri utumie tofali inchi 6. Lakini pia kwa ushauri mwingine wa nyongeza, tunavyojenga nyumba hasa kwa upande wa msingi, kwa kutumia msingi wa tofali, kuna changamoto ambazo mara nyingi zinajitokeza, kuta kucrack kuanzia kwenye msingi, na hii inajitokeza mara nyingi kwenye maeneo ya udongo wa asili ya mfinyanzi na maeneo mengine ambayo yamkini kuna mistakes kidogo ambazo walikuwa wamezifanya wakati wa uandaaji wa msingi. Kwa hiyo wakati tunatumia tofali, liwe tofali la inchi 6 au tofali la inchi 5, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia, kwa sababu msingi ndio umebeba nyumba, hivyo unahitaji kuwa imara na unahitaji kuwa umejihakikishia hata baada ya miaka 10 mbele, 15, 20, 30, bado msingi wako utakuwa imara kuweza kubeba mzigo huko juu. Kwa hiyo kuna namna nzuri za kuweza kufanya msingi wako uwe imara. Sasa hii nafikiri nitaitolea ufafanuzi vizuri siku nyingine, ili kuweza kuepukana na hasara za kuwa tunaziba nyufa ambazo zinakuwa zinajitokeza kutokana na uzembe uliokuwa umejitokeza kwenye uandaaji na ujenzi wa msingi kwa ujumla. Asante sana kwa leo, naomba tutaishia hapa. Usisahau kusubscribe, Karibu tena kwa wakati mwingine. Lakini pia kama una uhitaji wa ramani, unahitaji kujengewa, unahitaji ushauri, unahitaji chochote kinachohusu ujenzi, unaweza ukatufuta na sisi tukakusaidia kulingana na uhitaji wako ulivyo. Karibu sana TICT Architect. Mungu akubariki.